Na taarifa zaidi za siku. Idadi ya watu waliofariki katika ule mkasa wa Kijabe na Mai Mahiu sasa imefikia watu 52 baada ya mwili mmoja kupatikana mapema hii leo. Kufuatia amri ya Rais William Ruto hapo jana, idara ya ulinzi kupitia wanajeshi wa KDF walijiunga na maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa NYS katika kutafuta miili ya watu ambao hawajapatikana, idadi yao ikiwa ni zaidi ya 80. Haya yanajiri huku wakazi wa eneo la Mai Mahiu wakijitolea kusaidia jamii ambazo ziliathirika na zinazopiga kambi katika shule ya Ngea. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutoa amri, kikosi cha wanajeshi wa Kenya kilifika Mai Mahiu na kujiunga na idara mbalimbali katika kutafuta miili ya watu waliosombwa na maji siku tatu zilizopita. Juhudi za kutafuta na kuopoa miili zimefanikisha kupatikana kwa mwili wa mtu mmoja zaidi, idadi ya watu walioaga kwenye mkasa huu hadi sasa ikifikia 52. Shule ya upili ya wasichana ya Ngea sasa ikibadilika kuwa makao ya muda kwa mamia ya familia zilizoathiriwa, wakazi wakijitolea kuwasaidia kwa njia tofauti ikiwemo kuhakikisha wamepata chakula.
Huu mkasa ulitokea karibu na kwetu, na venye watoto niliona ameathirika, nikajitolea kukuja huku kuwasaidia juu ni kama watoto wangu tu. Tuko watano, lakini tunapikia karibu watu 450.
Mi naamuka kwangu mapema, naosha vyombo, naosha nyumba, natoka huku na kuja huku kusaidia kazi. Huku nitatoka saa ya jioni kabisa.
Kundi lingine likijitolea kutoa ushauri na saha kwa waathiriwa, kuwaepusha na msongo wa mawazo baada ya kupoteza wapendwa wao.
We were woken up by alarms, hit the ground, we ran, we came. But we didn't know that it was this huge. We are supporting whatever we, but today we have had now professionals coming in. We are now pushing them over to the professionals. So because they can now, they are able to tell if they need medical services and if they need this, but we are here to support.
Kwa upande wake, Joseph Mwaura, mkazi wa Naivasha, na wenzake wamejitolea kutoa huduma kwa watoto ambao waliathirika na mkasa huo.
Our goal is just to engage kids and provide some play therapy for the kids. We know they are traumatized and they have gone through all this. So, play is a language for kids. And we thought like introducing play would be a great idea to engage these kids and also offer some trauma healing.
Viongozi mbalimbali serikalini wameendelea kuzuru eneo hili wakiomba Wakenya kujitolea zaidi katika kusaidia jamii zilizoathirika.
To appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people, so that if we would be happy to move them from here to houses, not to another camp. If
The most important thing, we are appealing to well-wishers that right now what is needed is money for people to be relocated from this area.
Also be humbly pleading to every person who can give psychosocial support, any person who is good in counseling, please reach out and come to Mai Mahiu.
Na katika hospitali ya Naivasha, baadhi ya waathiriwa wanaendelea kupata huduma za afya, akiwemo Mary Muthoni aliyepoteza jamaa wanane na Peter Waweru aliyepoteza mkewe na wanawe wawili.
Sasa mimi nikatupa fahamu, maji katubeba. Sasa mimi nikupigana na maji na maji na maji, nikaona mti, hii miti inaitwa modholi, nikaishikilia hivi, naenda na kuita Mungu, nikamwambia Mungu niokoe.
Nilikuwa na bibi yangu na watoto wawili wale tulikuwa na hao nyumba. Sasa nikaenda nikashika hao watoto wadogo nikawafunika hivi. Sasa ndio mvua ndio nyumba ikatuangukia.
Ken Gashuhi, KTN News.
Tuelekee sehemu ya Mlima Kenya huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu nyingine mbalimbali za